Karibu katika tetesi leo za usajili Bongo. Hapa nimekuandalia taarifa mbalimbali kuhusiana na uhamisho wa wachezaji wanaotoka wanaoingia ndani ya vilabu mbalimbali. Basi kama kawaida siku zote nakuletea tetesi hizi, ambapo kumbuka kipindi hiki tupo katika kipindi cha dirisha la usajili limeshakwisha kufunguliwa tangu hapo Juni tarehe 15, 2024. Basi tuendelee na hapa nimekuandalia taarifa kuhusiana na klabu Yanga ambayo imeongezea mkataba mlinda mlango Deji Diala atakayetumika hadi 2026. Kiufupi ni kwamba Ndaka Mishale bado yupo sana, hivyo kuwa kwa hodari wake langoni kuifunga Yanga bana sio rahisi bana, na hii atakuwepo hadi 2026 pale Young Africans. Basi nafahamika kama Jebison Paul. Basi karibu hapa Jebison Paul TV, kama bado hujasubscribe basi subscribe kusudi mambo yaweze kwenda sawa sawia. Basi rasmi klabu ya Azam FC imefika makubaliano na klabu ya El Merreikh ya Sudani ya kumnunua moja kwa moja kipa Mohamed Mustafa baada ya mkataba wake wa awali kuweza kutamatika, ambapo aliletwa kwa mkopo na sasa mkataba wake utaisha Julai 2026. Rasmi klabu ya Simba imeachana rasmi na kiungo mshambuliaji Aubin Kramo kwa makubaliano pande zote mbili. Simba imemtambulisha rasmi mshambuliaji Steven Mukwala kama ilivyoripotiwa katika taarifa mbalimbali kuhusiana na mimi mwenyewe nilikujuza kuhusiana na ripoti hizi. Taarifa kutoka nchini Ghana zimethibitisha kuwa mshambuliaji Nathan Sowah ameshasaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia Young Africans na wenye kipengele cha kumuongezea mkataba zaidi endapo waajiri wake hao wataridhishwa na kiwango chake. Klabu ya KMC imekamilisha usajili wa mlinda mlango raia wa Burundi Fabien Mtombo akitokea klabu ya Vipers Uganda. Fabien Mtombo amejiunga na klabu ya KMC kwa kandarasi ya mwaka mmoja. Klabu ya Yanga imeachana na mlinzi wake kushoto raia wa Kongo Joyce Lomalisa baada ya kandarasi yake kufika tamati klabuni hapo. Joyce alihitaji kuendelea kusalia klabuni hapo, ila benchi la ufundi la Yanga halikuwa na mahitaji naye kuelekea msimu huu mpya. Klabu ya Simba inamfuatilia kiungo mshambuliaji wa klabu ya Stella Adjame ya Ivory Coast Jean Ahoua Chazi, umri wake ni miaka 22. Anatumia uwezo wa kuwa mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, pia akiwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mabao. Pia ni mzuri kwenye mipira iliyokufa. Hapa kwa wale wapenzi wa soka nafikiri wanaelewa maana ya mipira iliyokufa. Bana, kiungo raia ya Uganda Khalid Aucho ataendelea kuitumikia klabu ya Yanga hadi Juni 2026. Ile ndoto ya kucheza pamoja na Chama ipo kwenye mikono ya Gamondi. Sasa kuamua ni mfumo gani atatumia ili wote wapate nafasi kwa pamoja mwishoni mwa msimu huu uliopita. Aucho alinukuliwa akisema Chama ni mchezaji mzuri na anatamani kucheza naye, mabosi wake wamelifanikisha hilo swala. Basi Yanga amefanya mazungumzo na Singida Fountain Gate kuulizia huduma ya Komeni Abakali ambaye amebakisha mkataba mwaka mmoja klabuni hapo. Komeni alijiunga na Singida Fountain Gate akitokea Geita Gold ambapo msimu wa mwaka 2022-2023 alikuwa kwenye tatu bora ya wanaowinda tuzo ya kipa bora. Simba anadaiwa ipo katika harakati za kuinasa saini ya kiungo wa ASEC Mimosas Josephat Arthur Bada zilizoingia ugumu baada ya Ismail ya Misri kuingilia kati dili hilo. Simba ilikuwa ya kwanza kuonyesha nia ya kumtaka Bada aliyemaliza mkataba wa ASEC, lakini inaeleza kuwa Ismail ameweka ugumu dili hilo kukamilika baada ya kuweka mkwanja mrefu kutoka katika klabu ya Ismail ambayo inamhitaji mchezaji huyo. Simba wanatajwa kuhusishwa na huduma ya kiungo mshambuliaji wa Azam Faisal Salum. Taarifa zinasema viongozi wa Simba walikuwa kwenye vikao kizito siku ya jana uongozi wa Azam juu ya usajili huo, huku kikao hicho kinatajwa kufika sehemu nzuri katika Simba na Azam. Basi taarifa zingine zinasema kwamba klabu ya Simba imekamilisha usajili wa mwamba kutoka klabu ya SuperSport United na timu ya taifa ya Tanzania Abdulrazak Mohamed Hamza. Kila kitu kimekamilika na nyota huyo wa zamani wa vilabu Mbeya City, KMC na Namungo, taarifa zinasema amesaini kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi.